Bwana, hayawi hayawi yamekuwa bwana, hayawi hayawi yamekuwa. Mnyama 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 ni mabingwa wa kombe la Muungano, wekundu wa Msimbazi Simba hii leo wakiondoka na ubingwa ambao wameusotea dakika 120, dakika 90 bila bila, wanaenda katika dakika za mwisho mwisho, dakika mia za mwisho mwisho kama dakika 120 hivi na dakika 118. Of course mnyama anafanya balaa zito kwelikweli, tukio la penati ambalo linawafanya wao waende kufunga hiyo penati, na mechi ilikuwa nzuri sana kiusema ukweli. Leo tumeona shuhudia bonge moja la dabi, bonge moja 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 la dabi. Mwamuzi wa leo kutokea Kenya bwana Mimisa Nyagro amefanya kazi kubwa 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 sana leo, amechezesha fairly na credit zote ziende kwa mwamuzi kwa sababu amesimamia sheria 17, lakini alikuwa kaksi sana, kwa maana hakuruhusu kabisa kadi za mara kwa mara. Kadi imetoka moja, kadi ya njano kwa Prince Dube. Dakika zote kadi zilikuwa kuna dalili, kila dalili ya kadi ya njano, kila dalili ya kadi nyekundu, kila dalili ya matukio mengi tu ambayo yalitokea, kwa sababu wachezaji walicheza foul, ndavo ndavo ilikuwa mkubwa sana. Mechi ilikuwa na intensity ya hali ya juu sana. Simba walikuwa wanautaka mchezo, Yanga walikuwa wanautaka mchezo, Damaro Camara pengine asingemaliza mchezo, lakini mchezaji kama Alassane Kante pengine asingemaliza mchezo. Yusuf Kagoma akacheza fouls, wote wamecheza fouls, kila mchezaji amecheza fouls, Chama nani, wote leo walikuwa wanapigana sana viatu, lakini mwamuzi alikuwa anawaambia come, tulieni, mimi niko nafanya kazi yangu, hataki kuharibu dabi. Na of course mwamuzi nilimuelewa sana. Sio kila tukio ni la kutoa kadi, sio kila foul ni la kutoa kadi. Kuna muda ukitoa kadi sana unaharibu mchezo, kwa maana kwamba ile pressure na tempo ambayo timu inayo, ile kasi ya timu ambayo ipo inapungua, kwa sababu wachezaji wanakuwa wanacheza kwa hofu wa kuhofia kupata kadi nyingine ya njano. So mwamuzi amefanya kazi yake kubwa sana. Simba leo aliuchukua mchezo kipindi cha kwanza walikuwa wanafika sana kwenye lango la Yanga, lakini shot on target hazikuwepo wala off target hazikuwepo kipindi cha kwanza mpaka wanaenda mapumziko, off target ni moja moja. Kisema kweli mambo yalikuwa magumu sana kwa sababu ukiangalia Simba ndio walikuwa wanaongoza kwa kona nyingi, lakini bado walikuwa hawajaweza kutengeneza hatari ya kufunga. Mipira ilichezwa sana katikati ya uwanja, kwa maana eneo la uwanja ndio mpira ulikochezwa. Kagoma, Alassane Kante, Chama pale juu fanya kazi kubwa sana, lakini kwa upande wa Yanga leo tumeona mpira umechezwa katikati ya uwanja. Pembeni Pacome amekamatwa sana na Simba. Katika vitu ambavyo wamefanikiwa leo ni kuhakikisha wanawanyima Yanga uhuru wa kucheza mpira, yaani kuwanyima Yanga uhuru kwa maana kuplay compact kweli kweli, compactness, kwa maana wawaachie hata sekunde mali wakae nayo, na hiyo ndio tabia ya Yanga. Yanga ni timu ambayo inapenda kucheza total football, inapenda kupossess possession football, kwa maana kwamba ni timu ambayo inapenda kufanya high pressing. Sasa ukiwanyima tu uhuru wa kuchezea mpira, yani Yanga walikuwa wakigusa tu mali, Simba wamefika karibia watatu wanne, kitu ambacho kilikuwa kinawanyima uhuru wa kuchezea mpira, kinawanyima uhuru wa kufika kwenye lango la Simba, na ni kweli walifanikiwa. Hapa lazima utampa kongole kocha Steven Barker ambaye aliweza kuwasoma wachezaji wa Yanga na akafanikiwa. Amemsoma Allan Okello. Okello leo ameng'ang'aniwa, ameshindwa kuonekana kabisa. Maxi Mpia Nzengeli ndo kapotezwa kabisa kabisa kabisa, hajaonekana. Max amegusa mipira mara chache sana. Pacome Zouzoua kuna muda akawa anatamani kutoka, lakini kweli baadaye akatolewa, ameshindwa kabisa kuonyesha ubora wao. Tena Simba alipata balaa mara baada ya Anicet Oura kuumia. Oura aliumia mapema sana kipindi cha kwanza mara baada ya kupigiwa pasi ngumu sana na Nickson Clement Kibabage, pasi ambayo ilimfanya alazimike kukimbia kukimbiza ule mpira kwenda kwa kasi, akakamatwa nyama za paja, kwa maana akapata wanasema msuli ukakamata, na akawa analazimisha tu kucheza hivyo hivyo, lakini alishindwa kuendelea. Yanga wakapata uweni kwa sababu upande ule Libasse Gueye alikuwa wa moto sana, alafu upande huu Anicet Oura alikuwa anaondoka na watu wake na akiweka mali mguuni, miguu kama ina magnet, kama vile ina sumaku hivi. Kwa hiyo Yanga wakapata kuponea pale na tukaona kabisa kwamba walau uhai ukawepo, lakini baada tu ya mabadiliko kufanyika, Selemani Mwalimu aliingia upande ule, akawa anatoka Mpanzu ambaye kuna muda pia anaingia Adip kwenda kuhakikisha anacheza kama namba 10, na bado Yanga wakashindwa kuhimili vishindo kwa sababu Simba kimbinu akawa yuko imara, kwa sababu Mpanzu alivyoingia nani, alivyotoka Anicet Oura, Mwalimu alivyoingia Mpanzu akawa anatoka pembeni, lakini akawa anafanya tactical switch. Kuna muda anaingia ndani, kuna muda anatoka yeye na Libasse Gueye. Libasse ikabidi aende kushoto ambako alikuwa anacheza Anicet Oura, na Simba akamiliki sana mchezo, kwa sababu leo pia hata goalkeeper Kasali Jibril alifanya kazi kubwa sana, kwa maana alikuwa na utulivu kweli kweli na alikuwa anapanga sana safu yake ya ulinzi. Rushine Direct wate back, bonge moja la beki Kapiga sana mzigo leo pamoja na Ismail Olivier Toure. Kuna watu hawamzungumzii Toure, lakini kwangu nafikiri moja ya sajili bora pia ambayo Simba amefanya ni Ismail Toure, ambaye yeye ndani ya muda mfupi amekuja kukop na Rushine Direk na wamecheza mpira mkubwa, wanapasiana, wanatumana. Moja ni libero, libero ni Rushine Direk, anamtuma sana Olivier Toure, lakini pia kuna muda Olivier Toure ni commanding defender na anamtuma Rushine Direk, so walikuwa wanafanya kazi nzuri sana, wanafanya transition build up inaanzia chini, mipira inapigwa pasi nyingi sana. Yusuf Kagoma ameimarika sana leo, alikuwa anakata sana mirija pale, alikuwa anapiga progressive pass, pasi ambazo ni za mbele zaidi, na alikuwa anafanikiwa katika hilo, so hakuwa na makosa makosa mara kwa mara, alifanya kazi kubwa sana. Lakini Alassane Kante alicheza vizuri, lakini baadaye kweli alikuwa mzito, kuna namna ambavyo alikuwa anapwaya, kocha akagundua hilo akamtoa, baadaye akaingia Neo Maema. Neo Maema alileta utulivu wa hali ya juu sana, cheza mpira mkubwa, piga pasi nyingi sana na alifanikisha timu kuwa na inashambulia kila wakati. Yanga walikamatwa katika maeneo mengi sana, Dube alifunikwa. Young Africans, Simba walichofanikiwa, walifanikiwa kumark mtu kama Pacome, Max pamoja na Allan Okello. Hao ndio watu ambao huwa wanaichezesha sana timu. Ukishawakamata hao, Dube anaonekana kama robot, yani kama Haaland anavyokuaga pale Man City pamoja na Depu. Baadaye waliingia wote wawili, Depu pamoja na Dube, lakini hawakuweza kufua dafu. So lazima wape credit Simba, leo walikuwa wanautaka mchezo, wamecheza dakika 120. Of course dakika 30 zilivyoongezwa, nilitegemea kuona labda Simba watachoka, lakini wachezaji wamezima dakika zote. Mchezaji kama Chama Clatous, of course Chama anapaswa kupewa credit kwa sababu ndio mchezaji ameonyesha ukubwa wake, pambana sana dakika zote, kazima dakika zote, dakika zote 120 na alionyesha ubora wake, piga sana pasi na nini, ukomavu wake. Kuna muda ilipofika eneo la goli sasa, Chama ndio alopigwa kiatu dakika za mwisho mwisho. Mwamuzi aliona vizuri kabisa, ilikuwa nipiga nikupiga, ilikuwa ni kona, Chama alipiga ikagonga ikagongesha. Baadaye mpira unamkuta yeye mwenyewe Chama Clatous anataka kuingia ndani, Edmund John akamkwatua ndani ya box. Nilipenda mimisa mwamuzi kutokea Kenya akafikiria akacalculate na ubongo wake mara moja akapeleka mpira kati. Kwa nini? Ingekuwa ni uamuzi wa kibongobongo, kiusema kweli, wasingefunika ile tuta, kwa sababu wangehofia kwamba imebakia sekunde chache sana, sekunde chache sana, dakika 2 tu kwenda kwenye nini, kwenye matuta ile 5-5, mara mechi ilikuwa inaenda kumalizika kwa suluhu. Lakini just imagine mwamuzi anafunika tuta dakika kama zile, kibongobongo wasingefunika. Waamuzi wa bongo waoga sana, lakini wamejawa na unafiki kweli kweli. Yule mwamuzi akafunika, Chama akachukua ule mpira, lakini baadaye wakashauriana wakampa Selemani Mwalimu kwamba bwana Mwalimu, funge ili uondoke na kiatu cha dhahabu. Na of course Mwalimu ni bonge moja la mpigaji mzuri wa penati, akapiga ile penati yake ikaenda vizuri, Diarra akapotea, mnyama anaenda zake, anachukua zake kombe kiulaini kabisa. Of course amepoza machungu, ni muda mrefu Yanga alikuwa anamiliki makombe haya saba, Simba alikuwa na sita, sasa wamefikia wote saba saba, so wamelevel scoreboard. So kinachotokea ni nini? Simba amepata code kwamba Yanga kumbe anafungika, wameshajua kwamba kumbe Yanga alikuwa anasumbua sehemu hii, wameshafahamu wachezaji wanajituma, wanajitoa 100%, endurance, lakini pia determination, wachezaji mobility, kila kitu, tactical awareness, tactical discipline, spatial awareness na kila kitu amekamilika. Kwa hiyo kwa sasa Simba hii imejengwa kwa ajili ya kimataifa. Naona kabisa hata dabi ya siku ya Jumapili bado mnyama anaweza, kwa sababu unafahamu kabisa ameshajua kodi, ameshajua watu wa kuwakamata, na Yanga wana shida ya kocha Pedro Gonçalves. Nafikiri alikuwa anasaidiwa na kocha Mwalin, lakini kuna muda aliishiwa mbinu, ikabidi acheze mpira wake ule ule, lakini Simba alikuwa wanafanya tactical switch. Kuna muda wanaingia ndani, Maema anatoka pembeni, kuna muda Mwalimu anaingia pembeni anatoka hivyo wakafanikisha zoezi lao, wamechukua ubingwa, much credit kwa wao. Of course inawaonyesha kwamba msimu huu kuna kitu ambacho wanataka zaidi, sio tu ubingwa wa Muungano, wanataka ubingwa hata wa ligi kama wataweza kwenda kupata matokeo siku ya Jumapili, kwa sababu wameshafahamu wanapaswa kucheza vipi. Unajua wamechoka sana, wamecheza dakika 120. Yanga wamechoka, Simba wamechoka, lakini yule ambaye ana uhitaji zaidi anaweza kaondoka na ushindi. Yule mwenye uhitaji zaidi siku ya Jumapili, mwenye uhitaji ni nani? Ni Simba tena, kwa sababu anataka afute uteja. Leo ameshaanza kufuta uteja, chukua ile kombe, lakini pia ameshajua wapi ambako Yanga anafungika. Yanga aliahidiwa milioni 300 na GSM, lakini Simba ameondoka na milioni 150, wao wameondoka na milioni 100. Kudos kwa Simba, kudos kwa Semaji. Hili kombe wangempa Semaji apige nalo picha lale nalo leo siku nzima, kwa sababu amelipambania sana, ameteseka muda mrefu sana. Kudos kwa Simba. Friji Bov, endelea kusubscribe, gusa alama kengele.
With the outside of his boot is high.